Harmonize ana ushauri kwa msanii wake Ibraah. Anadhani ni muda sahihi naye pengine kuwa na lebo yake. Kupitia Instagram, Harmonize ameweka posti hii, ameweka screenshot ya popular right now, video ambazo ni popular YouTube, ikiwemo vile vile ngoma ya Kinata MC akiwa na Ibraah Dole Migo, na katika caption akawa ameandika congrats my bro Ibraah, proud of you chinga kwa hatua uliyofikia, unahitaji record label yako, audio tupu, kwamba imefikisha hivyo, na akaweka kile kiemoji kama cha kuangalia macho pembeni. So comments hapa katika hii post yake Harmonize zipo nyingi sana. Kwa mfano huyu anasema, da we jamaa una haraka, record label tena, hata uwanja Tandahimba hajajaza. Mwingine anamwambia akili hana tatizo, anamsimamia hawana akili. Sasa tumechukua hii post na kuiweka kwenye peji yetu ya Instagram ili kuwauliza mashabiki mtazamo wao ni upi kuhusiana na hiki. Nitasoma baadhi ya comments hizo. Huyu anasema anatafuta kuzungumziwa tu huyo msanii wake, hata hapa kwetu Mbwinde watu hawamjui. Mwingine anasema ila bangi sometimes sio nzuri kabisa. Ibrahim mwenyewe anahitaji lebo kumkuza. Kuna mambo yanachekesha sana, ameandika hivyo. Mwingine anasema ushamba unamsumbua yeye, afanye vitu kwa hatua, ila anafanya kushindana na WCB. That's madness. Hawezi kuwa na tija kwa upande wake wala kwa hao wasanii wake. Konde bana akacheka. Kama kasema jeshi labda anaweza, tushangae sana. Huyu kijana anaharibikiwa sasa, sio kwa uchizi huu. Hivi hawa watu hawanaga washauri? Tusiwadanganye wasanii wetu kuwa na record label si jambo la kutamka mdomoni tu, ni zaidi ya uwekezaji. Nadhani Ibraah na mengi ya kujifunza na kujiandaa kabla ya hapo. Huyu mwingine anasema wanatania hawa vijana, acheni mihadarati, tukawapime akili vizuri timu nzima, maana ni takataka. Frank Therish anasema huyu dogo ni maarufu mitandaoni ila hajawahi kupiga show hata bonyoko, akaweka emoji za kucheka. Kirai Dieu 6 anasema kuna watu wakishavuta ile majani huwa wanakuwa walemavu wa kufikiri mpaka kufikia hatua ya kuwaza record label ni duka, ameweka emoji ya kucheka. Elimu Andrew, big no, Ibraah bado ni msanii mchanga sana, bado hajapata mafanikio hata ya kununua gari moja tu kwa pesa yake. Ashrei Rostam anasema ni sahihi kabisa Ibraah kuwa na lebo yake, watu waache mazoea. Anashangaa wajinga wanaobeza, ni wazi kuwa Watanzania hawajawa na uelewa kutosha kuhusu lebo. Froliank, hili kijana linafeli sana, huyu msanii wake anayejulikana da ndo wa kufungua record label. Mwingine anasema yuko sahihi, ni namna ya kumkuza msanii wake kwa sababu muziki ni vita, unafanya atembee kifua mbele kwa wenzake anaogombana nao, ila nyuma ya kamera atakuwa yuko Konde Gang. Vita vyake sisi tutakuwa tunampa bunduki bure, hatumuuzi, halafu watu msitukashifu eti watu wajitambue. Mna comment wengine mna elimu kubwa, mmeshindwa kusimama, hamjiamini mpaka sasa ni watumwa, mnawaza kutumikishwa kila siku, mnawaza mkaombe kazi kwa watu afu mnaidisi Konde Gang. Mwingine anasema bado sana kwa ngoma zipi kali ambazo katoa na tumemkubali, still underground, aendelee kutushawishi kwanza. Alex Q1231, Angela katoka jana tu tayari kashakipiga gepu hiki kimbaumbau, akaweka emoji za kucheka, alafu kifungue lebo. Well, you can imagine comments nyingi ni za watu ambao wana criticize hiki ambacho amekisema, na sasa hatujui ni kwamba alikuwa serious ama ameandika kwa kutania tu, sababu Ibraah ni msanii ambaye hajamaliza hata miaka miwili sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana pengine baadhi ya watu wanahisi ni mapema sana kwake kuwa na lebo, kwa sababu historia inaonyesha kwamba wengi ambao wameanzisha lebo wamefika sehemu na mafanikio yakawa mengi, yakawa makubwa, then wanaamua kuwashika mikono pia wasanii wengine. Lakini kama ndivyo ambavyo imepangwa ama kama ndivyo wamepanga, well, ni uamuzi wao. Nataka nikuulize wewe mwana SNS, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Unadhani ni muda sahihi wa Ibraah naye kuanzisha lebo? So mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.